Tamko la vijana. Hatuko watoto tena na tunapaswa kufikiria kwa uzito kuhusu mustakabali wetu. Ulimwengu tunaoishi umejaa mateso na unakabiliwa na mgawanyiko. Tunataka kujenga ulimwengu mpya ambapo watu wanaishi kwa amani na ambapo vita na umaskini havipo tena. Ili kujenga ulimwengu mpya tunapaswa kuanza na jamii yetu wenyewe. Ndiyo maana sasa tunazungumzia maendeleo ya kimwili na kiroho katika mji wetu mdogo, Rock Island. Ili kuendelea kimwili, tunapaswa kuboresha mazingira yetu na usalama, kutunza vyema mahitaji ya jamii zetu, kuwa na elimu zaidi ya kiroho na kuwa hai katika shughuli za kujifunza. Kwa matunda ya kazi zetu, tunapaswa kugeuza nyumba zetu, mji wetu na mazingira yetu kuwa sehemu zenye uzuri mkubwa, ambapo sote tunaweza kufurahia mazingira safi na ya usafi. Maendeleo ya kimwili kwa watu wote hayawezi kupatikana ikiwa hatutafikia maendeleo ya kiroho. Bila mambo ya kiroho, wachache wanakuwa matajiri huku wengine wakiendelea kuishi katika umaskini. Ili kufikia malengo yetu kama jamii, tunapaswa kuwa na umoja, kutenda kwa haki, kushirikiana na kuwa marafiki, na kuwa wakarimu, waaminifu na wa kuaminika. Haki, ukarimu, upendo na wema, uaminifu na uaminifu ni sifa za kiroho ambazo kupitia hizo tunafikia maendeleo ya kimwili na kiroho. Sifa za kiroho si tu kujenga ulimwengu bora zaidi. Pia tunazihitaji kwa ajili ya maisha ya roho zetu ambayo hayaishii hapa duniani. Maendeleo ya kimwili na kiroho yanamaanisha kwamba kila siku tunajitahidi kupata ubora katika nyanja za kimwili na kiroho za maisha yetu. Kwamba tunafanya kazi kwa bidii kujenga ulimwengu wa haki na amani. Na kwamba tunajiandaa kwa maisha ya milele ya furaha na furaha. Heri yeye ambaye katika ujana wake na katika siku yake ya kustawi atainuka kutumikia. Sababu ya Bwana wa mwanzo na wa mwisho, na kupamba moyo wake kwa upendo wake. Udhihirisho wa neema kama hiyo ni mkubwa kuliko uumbaji wa mbingu na dunia. Heri waliosubira na ni vizuri kwa wale walio imara.